Ambao kuna wodi ya watoto, wanawake na wanaume katika hatua ya umaliziaji, na mwezi wa 11 mwaka huu zitaanza kufanya kazi. Nani kama Mama Samia? Lakini pamoja na hayo, mwezi wa 4 mwaka huu tulipokea zaidi ya bilioni 1.1 ambazo zilituelekeza kwenda kujenga shule za msingi 4. Tumejenga shule hizi kwenye kata ya mtaa wa Kibugumo, mtaa wa Saranga, mtaa wa Mji Mwema, mtaa wa Vijibweni na mtaa wa Kisiwani. Na shule hizi zimeshakamilika na watoto wanaanza kuzitumia ifikapo mwezi ujao. Mama Samia oye! Lakini mwezi wa 6 mwaka huu tukapokea fedha nyingine tena zilizotuelekeza kwenda kujenga shule nyingine mpya 2 za msingi, ambao moja imeenda kujengwa katika mtaa wa Puna Center kata ya Pemba Mnazi, nyingine imejengwa katika kata ya Kisarawe tu mtaa wa Ngoma Mapinduzi. Lakini hapo hapo tukapokea tena mwisho wa mwezi wa 6 zaidi ya milioni 500 ambazo zinakwenda kujenga shule mpya ya sekondari katika mtaa wa Lingato kata ya Kisarawe tu. Mama Samia oye! Lakini hapo hapo tumepokea bilioni 1.5 kwa ajili ya shule ya sekondari mpya itakayojengwa pale Kidete. Na hii shule itakuwa ni shule ya mkoa mzima wa Dar es Salaam. Yaani Mheshimiwa Rais ametaka shule ya mkoa wa Dar es Salaam imekuja kujengwa katika manispaa ya Kigamboni. Kwa sasa hivi tumepokea bilioni 1.5 na kuanzia mwezi ujao ujenzi utaanza, lakini shule ile mpaka ikamilike itatumia zaidi ya bilioni 3. Itakuwa shule mpya ya kisasa. Hapa kwenu kata ya Kigamboni mna shule ya Paul Makonda, imejengwa kwa gorofa, kwa hiyo ile itakuwa ni zaidi ya kwa Paul Makonda. Mama Samia oye! Haya yote yanafanywa na Mheshimiwa Rais kuboresha elimu yetu ama elimu ya mtoto wa Kitanzania. Lakini vile vile tuna huduma ya wagonjwa kifua kikuu katika manispaa yetu ya Kigamboni. Ipo katika kata ya Vijibweni, lakini ni kwa ajili ya wanakigamboni wote. Lakini vile vile tumejenga soko la kimkakati la Kibada. Zaidi ya bilioni 7 limetumika pale katika ujenzi wa soko lile. Limekamilika, liko pale. Nitumie fursa hii kuwaomba kina mama, kina baba na vijana, tutumie fursa hiyo twende tukafanya biashara zetu pale katika soko lile. Limejengwa Kibada, lakini la wana Kigamboni wote. Lakini vile vile tuna shule yetu ya sekondari ya Paul Makonda katika kata ya Kigamboni. Ni shule ambayo iko hapa na imejengwa kwa mapato ya ndani. Ni shule imejengwa katika kata ya Kigamboni, lakini ni ya wana Kigamboni wote na bado inapokea mpaka wanafunzi wa nje ya Kigamboni. Lakini vile vile amesema Mheshimiwa Diwani hapa tumefanya ujenzi wa barabara ya Mikadi kwa kilomita 1.6, lakini barabara ya Tungi Mji Mwema kwa kilomita 4.1. Lakini hapo hapo kuna mradi unaitwa DMDP. Huu mradi ni maarufu sana katika kata ya Kijichi na Mbagala. Ukipita kata ya Mbagala na Kijichi, mitaa yao yote barabara zao zimependezeshwa kwa kiwango cha lami. Huu mradi awamu ya pili umeufikia manispaa ya Kigamboni na Ubungo, na sisi tunakwenda kupendezeshewa barabara zetu kwa kiwango cha lami. Awamu ya kwanza ambayo ni 30% tumepokea kilomita 39.5, na awamu ya pili ambayo itakuwa 70% itakwenda kumalizia barabara zote za manispaa ya Kigamboni kwa kiwango cha lami. Mama Samia oye! Lakini vile vile tuna mradi mkubwa sana wa maji wa Kisarawe tu. Nyinyi ni mashahidi, ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi ule unaenda kuboresha sekta ya maji katika manispaa yetu, na si katika manispaa yetu tu, unakwenda mpaka katika mikoa mingine miwili na ama wilaya nyingine jirani yetu, unaenda kupeleka maji safi na salama. Lakini vile vile, ndugu zangu wananchi wa Kigamboni, mkuu wa wilaya hakuwa na ofisi yake, mkurugenzi mtendaji hakuwa na ofisi yake. Lakini sasa hivi mkurugenzi mtendaji pamoja na watumishi wake wote wana ofisi yao nzuri kabisa, lakini mkuu wa wilaya hivyo hivyo ana ofisi yake. Tukaenda mbali zaidi, tukajenga nyumba za watumishi kuanzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi, katibu tawala na watumishi wenzangu wote tunaishi katika manispaa ya Kigamboni, tunakaa pale Kidete. Hii yote ni katika kuongeza ufanisi wa kuwahudumia wananchi wetu. Mama Samia oye! Sasa la tatu ambalo ni kubwa limenifanya mimi na wenzangu tuweze kufika hapa katika mitaa hii miwili leo hapa, mtaa wa Kigamboni na mtaa wa Tuamoyo. Baadaye mtaniambia kwa nini unaitwa Tuamoyo. Tumefika hapa kuwafahamu wana Kigamboni, wana Tuamoyo ni watu wa namna gani.
Mimi nimeweza kuwafahamu kupitia mwenyekiti wenu na mheshimiwa diwani mara nyingi, ambapo tunakuwa tunakutana kwenye vikao vyetu vya kimaendeleo ya manispaa yetu. Wamekuwa wakiwaelezeni changamoto zenu, wamekuwa wakifikisha yale mambo mnataka yafike kwa viongozi wa juu. Na mimi niliwaahidi nitatembelea mitaa yote ya manispaa ya Kigamboni, na naomba nikwambieni hapa leo niko kwenye mitaa miwili ambayo inajumuisha mitaa 66. Tukitoka hapa tutamalizia mtaa mwingine wa mwisho wa 67. Mitaa yote mimi na wenzangu tumeitembelea kuwasikiliza watu wa manispaa ya Kigamboni, na leo tuko hapa. Ninakuombeni, nataka kukufahamuni, naomba kuwajua wanatua Moyo na Kigamboni ni watu wa namna gani. Kwa maana nyingine basi, nitatoa fursa kwenu kuelezea changamoto zenu, ushauri, kero na matatizo yote ambayo mnakumbana nayo hapa. Mnadhani mkuu wa wilaya akiyajua kuna namna ama kuna jambo litafanyika. Kwa mtakapopata fursa, wale ambao watataka kusema kwa niaba ya wenzetu, tuseme kwa uhuru na uwazi kabisa, tusihofie chochote. Kama changamoto ni mimi mkuu wa wilaya, mniambie. Mkuu wa wilaya, wewe mwenyewe changamoto hatukuelewi. Kama ni mkurugenzi mseme, kama ni mbunge mtuambie, lakini kama ni mheshimiwa diwani mtuambie. Kama ni watendaji wetu wa mitaa na kata, kiwemo mwenyekiti na watendaji wa mitaa na kata, mtueleze. Lakini mwisho kabisa, kama changamoto ni sisi wenyewe wananchi wa Tuamoyo na Kigamboni, pia tuambiane kwamba sisi wenyewe hapa tatizo. Hiki ni kikao cha kurekebisha, cha kujenga palipobomoka, pa kurekebisha panapotakiwa kurekebisha, pa kutatua pale panapotakiwa kutatua. Kwa maana yangu kwamba muwe huru kabisa kuelezea. Sisi ndo kazi yetu kuja kuchukua, na nyinyi ndo mabosi wetu. Tuko hapa kukusikilizeni, msihofie chochote.
Tatizo langu au ombi langu, mkuu wa wilaya, kuna mkutano tuliofanya wiki iliyopita au mwezi uliopita, tulieleza kero, masuala haya yanahusu maji, maeneo tunaoishi yanaingia ndani. Walikuja wakubwa hawa wa karibu karibu yetu wakapiga piga mapicha. Mimi nadhani umeshaipata hiyo picha, kwa sababu walikuja wakapiga vizuri sana, na sisi tulifurahi, kero hii itakwisha. Tumemaliza mwaka sasa. Nakuomba mkuu wa wilaya, kama ni maji mnayajua uzito wake, anapoingia ndani kuna madhara gani? Bwana afya atasema. Kuingia kwenye vyoo, vyoo vikifurika, maji yanatoka nje, uchafu unatoka nje, watoto wanacheza chini, kuna afya hapo? Hayo yote ni wao wanapiga picha, wamefanya kazi ya serikali, wamemaliza. Mkuu wa wilaya, hatuwezi tukajua ni utendaji mzuri au unakuwaje, utajua wewe. Mkuu wa wilaya, yapo mengi sana masuala haya yanabeba nafasi kubwa. Raha leo ikinyesha mvua utembei. Shuleni pale kumekaa kama kile cha kukaangia chipsi, yani maji yale hayaendi kokote, lakini bahari ni futi 70 tu. Tunaomba mtaro. Ameongea mjumbe hapa kwamba kuna yalitoka kwenye hali ya hewa. Sisi tulikaa tukajiuliza, maisha haya tutakwenda mpaka lini? Mkuu wa wilaya leo nipe jibu, wanaanza lini? Sisi ni wananchi, wanachama wa CCM, hatuwezi tukawalaumu wao, sijui tumlaumu nani? Uongozi katika nafasi sehemu ya wananchi, viongozi wenyewe hatuwaoni, tunao karibu tu, lakini wao tunajua wanakokaa. Hata kwako nilitaka kuja, mke wangu akaniambia usiende, mimi nikanyamaza. Lakini maji yanapoingia ndani ni kero kubwa sana. Huyu ameficha ficha maradhi tu, maji yanapoingia ndani anaenda mpaka kwenye vyoo, choo kinafurika, uchafu unaenda nje. Bwana afya atajibu.
Ukitoka hapo pita na mwenyekiti na diwani uone ule mtaro, ulione lile bwawa linatuumiza lile bwawa. Mimi huwa nazungumza mara kwa mara na mwenyekiti wangu hapo, tunakaa tunazungumza, mzee Ngoya, tufanyeje? Ni kero, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mtaro uliojengwa sio standard, nenda kauone uone. Halafu wananchi wenyewe tulivyo Waswahili tumegeuza tena mle pa kutupia takataka. Nenda ukaone takataka zimejaa mle.
Hilo la kwanza mheshimiwa, hebu tusaidie mtaro huo ukamilike na uwe standard na uwekwe barabara za kuvuka kwenda kwenye nyumba za watu. La kwanza hilo. La pili, uzuri DAWASA hawa hapo wana vitambi hapo, lakini maji yanavuja ovyo ovyo. Kwangu pale maji yamevuja yana wiki mbili. Juzi walipita na bajaji, nikamwambia mnaona haya maji, tunakuja jioni, hawakuja. Jana wamepita pale wakayachungulia yale maji yanavuja, wakaondoka. Lakini hao wakubwa ndio wanaosababisha, sababu hawatembelei kuona matatizo ya maji yao. Halafu kitu kingine, wanapokuja pale kutengeneza, wanakuja na mipira ya magari wanafunga. Pesa tunazolipa zinafanya nini? Hawa hapo na vitambi vyao. Tunalipa pesa bili kila mwezi mamilioni, wanunue spare za kuunganisha hayo mamipira. Hakuna spare inayofikia 10,000. Kuna elbow shilingi 2,000, kuna connector shilingi 5,000. Lakini wanakuja na mipira kwenye mabegi, wana mipira. Hela zetu tunazolipa zinafanya kazi gani? Hawa hapo, hawa hapo. Hawatembelei, wamekaa maofisini. Huo sio utendaji. Inuka kwenye kiti, tembelea watendaji wako wanafanya kazi huko mitaani. Lakini ukikaa tu na suti, hakuna kitu kinachoendelea. Hasara. Ndio maana tunabambikiwa na bili. Bili ni kubwa mno, mheshimiwa mkuu wa wilaya, zinatisha. Ndio maana hata kuna wabunge walisema wekeni basi utaratibu iwe kama umeme, mtufungie ruku ili huu wizi wizi upotee. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi sina mengi.
Tunayaona, alhamdulillah. Mwanzoni si sasa. Tunakushukuru Mheshimiwa Diwani na wengine wote tunawashukuru sana. Ila mimi ninaloliona kwangu bado hamjasemea feri kivukoni pale tunapovuka. Wenzangu na viongozi, kwanza hali yenyewe ya maboti inaenda kuwa nzuri inakuwa mbaya, inaenda kuwa nzuri inakuwa mbaya, lakini kubwa zaidi inakuwa mbaya zaidi katika hayo mawili. Yaani mbaya nzuri, mbaya nzuri, lakini mbaya ndo inakuwaga zaidi. Naomba ulipokee mheshimiwa, wala sikwambia yani kwa ile kikri, nakwambia tu kwa utendaji. Imani kwa tukifikia hapo wakati iliwepo la kuongea. Imewekwa hii hali ya kile kistakabadhi ya kuweka pale ili upite. Ile inakera kwa sababu kuna mwingine aidha amekisahau nyumbani, mambo mengi, maisha ni magumu, una madeni kama hivyo unavyoambiwa ya sijui nini ya mkausha damu, wewe baba naye unakerwa na mama, umekisahau. Ukifika pale, nilikuwa naomba, sitaki kusema mengine, ile nilikuwa naomba aidha viongozi wa serikali za mtaa ama viongozi wengine watengeneze yani stakabadhi zile ambazo sisi wananchi wa kawaida tukifika pale tumejisahau au huna au mwingine amependa kuja Kigamboni kama mgeni, basi iwe stakabadhi pale wamekaa nayo, ana uwezo wa kutoa 200, basi hii anawezeshwa pale, anaingia Kigamboni. Na hiyo itasaidia pia wakati anatoka anaondoka Kigamboni. Kumbukeni Kigamboni yetu ni Tanzania. Kipindi cha sikukuu wanatoka watu hata mikoani kuja beach Kigamboni. Ikifika pale unakuta disturbance nyingi. Watoto wengine wavulani, mwingine ni mstaarabu, mwingine si mstaarabu, lakini ukiangalia hao wote wawili wanachogombea ni kile kistakabadhi cha kuvukia. Tunaomba serikali yetu kwa unyenyekevu, kwa mapenzi yenu, kwa yote mliyoyafanya ni mazuri, basi tunaomba na hili tufanyieni ili Kigamboni yetu izidi kuvuna.
Afya kliniki, watu washafanya mchezo wao, wamepata mimba na kwenda pale kliniki, inabidi kadi anunue. Watakuwepo hapa, manake mimi niliacha kuzaa tangu mwaka 77. Wananunua kadi, Na bei tofauti. Hii sio haki ya kununua kadi. Tutawafanya hata wale wanaoendelea kufanya mchezo huo wasitishe. Halafu siku ya kwenda pale hospitali, aidha ni ameandikiwa labda operesheni. Umesema diwani kwamba kuna wao wanaotaka wakishaona tu miezi yao imefika anaweza kwenda mwenyewe akajifungua, lakini kuna wale wengine ambao anamngojea huruma ya Mwenyezi Mungu, anataka kujifungua, kawaida imeshindikana, inatakiwa operation, anaambiwa alete 300,000, na asipoleta 300,000 baada ya kujifungua hatapata tena ruhusa. Na pengine katika familia hali ni ngumu, kwenye jamii hali ni ngumu, unakuta pale anakaa mpaka siku 10. Kwa ushuhuda wangu nimeona, nikamuuliza dokta, hii je inakuwaje? Akasema kwa kweli hii haipo. Kama ni hivyo, wakati tunataka kwenda kujifungua tunaambiwa kabisa lete wembe, lete sijui mkasi, lete uzi, lete kila kitu. Basi ifanywe ile bajeti ya ile, kama itatokea dharura hiyo, ajue yeye kiasi gani, ajiandae kwa mapema. Lakini hivi hatutendewi haki. Hapo hapo kwenye Wizara ya Afya, wenzetu wale sasa hivi.
Mama, naomba malizia.
Haya, asante, nitamalizia, lakini ngoja kwanza niseme na hili. Kwa hiyo katika afya wenzetu wale kweli wanakuja pale wanatujibu maneno sio mazuri, na katika maneno mazuri hatujibiwi kwa sababu na wao wana changamoto zao ndani ya nafsi yao. Alipotoka kule nyumbani ugali na maharage ya kuacha, lakini pale kama anampilizipilizi yule mzazi akamzalisha vizuri, akajengewa motisha, ulizalisha wangapi? Basi fulani fulani njoo, unapata shilingi 10 hii. Kama mama alivyokwenda kununua goli, na sisi tununue goli lile, lile goli ni kubwa, lazima naye nesi tumpendelee na lile goli tulinunue. Kwa maana hiyo sasa, kwa sababu niliokuwa nayo mengi, labda naanza kupata baadaye, lakini nikumalizie kuhusu mkopo. Mikopo 10% inatoka kwa halmashauri, lakini haiko vizuri. Mimi mwenyewe sijakopa, naogopa kuweka mguu wangu pale. Hiyo nenda rudi, kikundi chako kimefanyaje? Sijui unafanya mbona rangi wa mdomo ukutia, karudi. Kwa hiyo tunayashindwa, tunawachia wenyewe mkopo wao. Sasa wananchi ambazo sekta binafsi wana mikopo yao inaitwa kausha damu. Kama ukusha damu ukishikwa na maji, wewe upo duniani. Hawa wakina mama wanafuatana mpaka usiku wa manane, wanamgongea mlango mwizi wao, mtu anakimbia mji wake, anakwenda kufilisiwa. Kwa kweli hili nalo tuliangaliwe, na hii sekta binafsi naomba ichunguzwe vizuri ya hii kausha damu. Kwa kweli itaendelea kausha damu, tutakauka na maji, utakuta tumekuwa tumeangamia. Naomba nikipata tena baadaye nikujuze, kwa sababu hii notebook yote imejaa mambo yako. Nikushukuru sana, halafu nikulaumu. Ukisema saa 4, basi wewe sema saa 4, wenzio tuna ugonjwa kwenda chooni kukojoa, tuna ugonjwa kama hivi watu wazima. Kwa hiyo ukipanga muda, basi njoo na ule muda. Adhana ishasomwa, tunataka tumwabudu Mungu, tushafanya mengi, tunataka tukatubu, mpaka saa hizi tuko hapa. Wewe umechelewa. Kwa maana hiyo, kwa hilo, hiyo changamoto yako. Kwa hili nasema asante. Kwa majina naitwa Subira Abdallah Kibiga, almaarufu ukitaka mpenda sifa au mtaka sifa.